Fitness.
Ukitaka kuona ngumi tamu ni mechi hii. Kuna ngumi nzuri sana sana. Kama unapenda ngumi, tarehe 20 fika uwanja wa Taifa, utakutana na ngumi. Kiukweli kwa mimi nilikuwa kidogo na matatizo upande wa kiafya, ila kwa sasa hivi naendelea vizuri na namshukuru kocha wangu Habibu Kinyogoli akiniweka kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo tarehe 20 naenda kutest, yaani sasa kupigana, naenda kutest ndicho tiba niliyoipata ipo sawa. Alafu tukitoka napo Nzamo Kalonga tubwela ukuja kama kawaida. Kwa mwaka ino mkulu kwa juu kwa dimani.
Inaonekana kama umebadilisha kambi, tulizoea ukiwa na kocha Pelege
Yuko wapi? Yuko wapi?
Kocha Habibu Kinyogoli.
Inategemea na mazingira kwamba ni kweli kocha Dame sijagombana naye wala tofautiana, tuko sawa, Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu hapa baada ya mapambano nimepata kibanda changu mitaa Chanika.
Naambiwa asiende mbali.
Maana nakaa, mnajua mimi nakaa Siro, mimi mpango nakaa pale, unajua kule mashua kama sisi. Kwa hiyo unakuta nimehamia kule, mzee Kinyogoli anakaa kule. Sasa ruti ya kutoka na kule kuja huku kufanya mazoezi makumbusho kurudi kule imekuwa ni ndefu. Kwanza unatumia gharama nyingi sababu gari peke yake. Nikitoka kule mpaka nikija hapa takribani shilingi mafuta 10,000 na kudi 10,000. Kwa hiyo kwa kazi ninazozifanya sijafikia bado kuweza kumiliki kwa siku kutumia 20,000 ya usafiri. Ndio maana nimeamua kupa
Asante sana, tukutane kwenye finali.
Tutafanya vizuri. Na tuna test makombora. Tukisha test makombora tarehe 20 ndio sasa tunarudi kule kule sasa tulipotoka. Na ndio washabiki, kwa sababu bondia mwenye mashabiki matajiri Dullah Mbabe peke yake. Hakuna bondia mwenye shabiki tajiri hapa Tanzania zaidi ya Dullah Mbabe. Kwa hiyo mimi nasema afile munu yasigale munu. Vilongwa vivo, vitendo vivo. Tukutane uwanja wa Taifa. Najua wanangu kabisa wa Mzenga, Chakenge, Mwanalumango, Palaka, Kului, yani vina vitongoji vyake vyote vya Kisarawe, mkoa wa Pwani, mnanisikiliza. Ndio vile vile mwanangu Somba uwai.
Kwa jina naitwa Amuri Shehaji almaarufu Dante.
Mipango na mikakati yako kuelekea fainali ya Champion ya Kitaa ambayo ndio mnakwenda kusimama
Kiukweli kwamba jambo la kwanza napenda kumshukuru Mungu, nimetrain vizuri na bado naendelea kutrain vizuri, kwamba mimi niko fit sana na kwanza kwamba mpinzani wangu awe vizuri, kwa sababu hamna punch bag hapa, kila mtu ambao anafanya mazoezi kwa jinsi ambavyo kwa uwezo wake, ila kwamba huu mwaka nahisi kwamba wa mabadiliko, atapotea vibaya vibaya, hamna begi hapo.
Sawa, mpinzani wako mchezo uliopita alipoteza, anakwenda kucheza na wewe, pengine unakwenda na tahadhari gani?
Nahisi kwamba kama kashazoea kupoteza basi na hata hii ya kwangu vile vile atapoteza, ila kwanza yani kwamba ni mchezo mzuri na mtu amini kwamba waangaliaji, mashabiki, hamtu amini kabisa kitu ambacho kinaenda kutokea, hamtu amini wala kukubali. Ndio maana kila nikizungumza nawaambia kwamba huu ni mwaka wa mabadiliko. Nitafsiri vizuri kauli yangu, sio kwamba unasikiliza sikiliza tu. Huu ni mwaka wa mabadiliko. Mtu akizungumza anatakiwa kusikiliza kwamba anasemaje.
Wanadau, Pambano lingine ambalo Tutakuwa nalo kabla ya
mabadiliko, mtafurahi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.